Hapa, lakini kikubwa ni kile ambacho tunakwenda kukiona, tunaendelea kwenda kukifaidi katika mashindano haya ya mbio za magari. Na sasa ni Mohamed Haji huyu, naona gari imesimika. Huyu ni Arif Haji.
Eh,
Huyu wa kwanza alikuwa ni
naona
huyu Arif Haji. Naona gari
kidogo kuna
sijui ni kitu gani kime happen.
bahati nzuri vijana wako hapa, check up quick.
Wanaoijua gari. Unajua Arif yeye hii gari sidhani kama anaitumia sana. Hii gari naona anaitumia sana ni Mohamed Haji na Salimu anaigusagusa, lakini Mohamed naona ndio huyo.
Mohamed na Salim kidogo anatoatoa rust.
Yes, unaweza kuona amerudi tena.
Is back.
Yes. Huyu ni Arif.
Yeah.
Unaweza kuona hata yeye mwenyewe kwanza imeshamkata.
Tayari anafanya kumaliza tu.
Atakuja kurekebisha kwenye second loop. Hii ishaenda.
Hii unaikubali.
Lakini pia nafikiri hata preparation tu yeye mwenyewe alichukuliwa na mchezo, unasema.
Mchezo uli
Cheza kumaliza. Anasema utoke ili maisha mengine yaendelee. Pata burudani nzuri. Tuko hapa katika ASAS Moonlight Rally Sprint Tanganyika Packers Kawe.
Kawe.
Full vibe. Tuko hapa na wewe kama ukupata nafasi lakini ulisikia kwamba tutakuletea, basi leo natumaini umeamka na umekaa hapo,
Kuona kwamba una enjoy hii
tunaendelea kupata burudani nzuri kabisa.
ASAS Moonlight Rally Sprint Edition Round 2.
Tu unaweza kuona mashabiki waliojitokeza hapa.
Numbers ni kubwa. Yes, numbers ni kubwa.
No, let's hope they have a good time and we can give them a good show and everyone enjoys themselves. We're here for some fun. Thank you.
The man himself Randy Beardy,
Yes, Sonny.
Mitsubishi Evo 9. Je, anakwenda kubeat time ya mdogo wake? Tutaona hapa.
Ngoja tuone hapa performance. Yeah. Kwa
Unajua ukimwangalia sana unaona kama haendi.
kama yes, unaweza kuona kama haendi hivi, unaweza kuona time zake anazi unaona break hiyo.
Umeona kuna taa za brake hapo.
Ile hub disk ile hub pale unaweza kuona inawaka. Imeiva, wanasema imeiva. Kwa sababu hizo brake ni AP au Ferodo ambazo ni full competition, ni metal.
Yaani unagusa tu.
Hiyo ni metal. Kwa hiyo sio zile brake zenu za kubondi.
Mpeleke gerezani.
Performance ni nzuri sana. Racing line
Wewe. Unasikia huyo huyo.
Huyo sasa ndio huyo. Hii sio mchezo. Hii bwana sio mchezo.
Wewe.
Sasa
Randy Birdi
akionyesha kile kitu ambacho
into fly finish kama amemaliza.
yes.
Unakumbuka
Na unaonaje mashindano ya Moonlight na sasa hivi unakaribia kuanza kwenye stage?
Kuna watu wengi wamekuja kuwa washabiki, kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu hii ndio inatupa sisi moyo kuingia. Yeah.
Na umejiandaa kuperform vipi katika hichi kiwanja?
Sasa hivi kwa sababu ni usiku, najua ni giza, sasa tunaogopa, kwa hiyo tutaenda salama salama.
Lakini tayari mna watu wenu wa kuwachapa tayari hapo.
Tunategemeana, unajua bila wenzetu sisi hatuna mashindano. Yes.
Matete?
Yes.
Unasikia mkwala huo?
Hujanipa time ya Randip.
Kazim Kimji ana 2 minutes na 15 seconds. Amemchapa.
0.83 1 seconds.
Yes, amemchapa mdogo wake 1 second.
1 seconds.
Kwa hiyo tutakuja kuona mpaka mwisho.
Umeizoea hii gari ikiwa na rangi ya gani?
Hii si ile gari ya nani?
Umeizoea ikiwa na rangi gani? Au ikiwa na branding gani? Si nini nini link. Sio maana sio ukampa promo mtu hapa. Si nini nini link.
Najaribu kuiangalia hii gari.
Yes. Mzee Pandia.
Ah, hii ndio ile ya babu.
Unaona kepu hiyo, unasikia mlio huo.
Ile cap na ile mlio.
Unapata wapi wax GC8 wax kama
GC8. Bwana Kimji
wamemvua mzee.
wamemvua mzee.
Imepigwa ya rangi. Imepigwa ya rangi ya wananchi.
Hiyo rangi ya binzari hiyo. GC8.
Kimji
Kazim Kimji.
anakwambia bwana ataenda kwa umakini, anaogopa giza.
Hii gari iko powerful.
Gari ni nzuri
Na yeye sasa kuizoea gari.
na
Lakini aje tu hapa atengeneze time yake.
bas mambo yasiwe na kingine kuitumia. Wanasema gari inabidi uitumie kusudi uijue kwenye weak point zake ziko wapi. Yani ukiitumia gari itakwambia bwana hapa mimi
Sasa hii tunaweka kwenye kategori gani? Ni rally car.
hiyo ni rally car, hiyo ni rally car, proper rally car.
Proper rally car.
Yani hiyo Manjiti anaicheki anakwambia hii
Unaonaje hii fan base ambayo kubwa imekuja kukuangalia hapa unapotoa show?
Tumejenga sport nzuri sana na tunataka support ya watu zaidi, waendelee kutu support hivi hivi, tuendelee kufanya events ziada za na ziada.
Yes, naona namba kubwa, watu wanataka kuona show zaidi, karibia kila wiki ifanyike kama hivi.
Kweli kabisa, tutafika hivyo siku moja. Asante sana, asante.
Ali Nayani kutoka Mambos.
yes.
Ali.
Yupo serious.
Ali yuko serious kweli kweli akiwa na Mitsubishi Lancer Evo 9, no Subaru, lakini why inakuwa category hii ni Subaru Ali Nayani, Subaru Impreza STI.
Hiyo ni Subaru N10.
Subaru Impreza STI.
Yupo serious. Watu hawamuoni lakini time anazoseti watu waangalie, wamfuatilie vizuri.
Sasa unajua umetoka kwenye familia ya rally, eh?
Ya, ni kweli. Unatoka familia ya rally, kwa hiyo
Baba peke yake ndo alikuwa navigator.
wengine wote wanapiga gia.
Toto wa the late actor Nayani, wazee wa Mambos. Yeah. Subaru STI. Asante.
Subaru STI, na hapa tupo kwenye Moonlight Rally Sprint Edition 2.
Na Ali ni mmoja kati ya organizer ambao wamefanikisha hii event, eh?
Yes, ni.
Kwa hiyo anapiga kuangalia, kuratibu, lakini wakati huo huo unaweza kuona anasema hapana, lazima na mimi circuit naijua. Kuna mistakes ndogo ndogo naziona anazifanya.
Yes, hiyo ni hizo mistake haziepukiki. Hizo ni
Ile bank hiyo,
ukienda kwenye benki, ukigusa benki kwenye zile
ona hiyo, ona hiyo imepita. Ali Nayani. Ali Nayani ni pilot, eh?
Yes sir. Bwana kuna mapilot wengi sana hapo ndani.
Sasa vizuri kabisa Ali Akhtar Nayani ana keep in, anajaribu kuitafuta racing line yake, lakini anajikuta ana keep in sana.
Yes. Ana miss lakini bado
Amemaliza.
Unaona mambo yanaendaje katika usiku huu?
tuangalie time yake.
Sio mbaya, unaona spectators tumefurahi. They've done a very good job, the committee. A lot of drivers. Now we're here to have fun, yeah.
Ya, na vipi umejiandaje kutoa show hapa? Naona watu wanaanza kuset time. Vipi, are you up for it ama you easy kidogo?
Always, I love sprints. This is my first round. Let's see how I do. Yeah.
I wish you good luck.
Thank you.
Mwite Raj D,
Yes, praise ho.
kipenda kumwita na mwita Arinda Dire, lakini kwenye circuit kama hii anajulikana kama Prezo. Lakini sasa hivi watu wanachukua time zake,
Watu kuna hivyo pale juu mbili
zinampa kichefuchefu kidogo, lakini labda kwa sababu yuko kwenye street car.
zinamsumbua. Yes. Yeah. Lakini yeye ndio inabidi awe na advantage sababu hii haina restrictor, zile zina restrictor.
Sasa ile ina racing fuel babu,
Kuna factor nyingi of course. Na hata gearbox pia nini. Watu unajua wana sequential huku bwana.
na sequential, wewe mpaka uanze upige clutch, utoe ni saa ngapi?
Dog box, watu
Hii dog box hii ameweka dog box nafikiri
nafikiri watu wana masequential huko bwana. Naona
Rinda Dire
yes, naona hana ile full commitment.
gari kama kuna miss naisikia, yani kama kuna power gari inakosa.
Unaona, naona hana ile yani haipi yote kama ile ambayo naona labda ndo kama anaposema kwamba ana check, ana check
Unacheki lap ya kwanza unacheza kwa muda gani? Alafu ndo
No, yani unacheki how far can you push yourself kusudi uone kwenye hiti mbili za mwisho unafanyaje. Kumbuka hapa tunahitaji time yako moja tu. Hatuhitaji total time, yani kwamba umefanyaje sprint nani lap zote. Tunahitaji your best time.
Sasa hapo katika kutengeneza best time ndo panakuwa
Kwa hiyo best time huwezi kutengeneza kwenye hit ya kwanza.
ya kwenye time ya dereva ile GC8. Sasa huyu ndio Raji nayemjua mimi.
Umeona rhythm sasa imekuja sasa.
Yes. Rhythm imekubali, lakini sasa je, ngoja tuone time atakao kuja nayo lap hii inakaribiana karibiana kule juu na moto. Amemaliza. Unaisikia gari eh?
Yani kuna
Nilikuwa nakwambia Kazim Kimji akiwa na GC8 ametumia dakika 2 na sekunde 37.
yes.
Lakini tunakuja kuona
Mambo
Performance naona vibe, watu ni wengi sana, watu
sasa anaingia Irfan Aladin.
wengi sana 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 sana.
wanataka kuona show. Umejiandaje?
Tunakwenda kutoa show kidogo.
Okay.
Sawa, asante sana.
Basi nakutakia kila la heri.
Yes, Irfan Aladin Madebe naona yuko kwenye cockpit hapo, subiri kuingia ili tuweze kuona time yake.
Yes.
Lakini tukijaribu kuangalia Ali Nayani ameset time ya dakika 2 sekunde 19.
Dakika 2 na sekunde 19.
Yes, kwenye street car all wheel drive.
All we drive, eh? Kwa hiyo bado kwenye street car ina maana hana mpinzani.
Yeah, so far yeye ana lead so far kwa time ambazo ziko sasa hivi.
Kwa times ambazo ziko sasa, lakini kule bado kwenye big boys kule kwenye rally cars shughuli ipo kule.
Sasa kuna shughuli ipo.
Wacha tuone inaendaje katika Irfan Aladin hapo.
Madebe ndani ya circuit. Tanganyika Packers ASAS Moonlight Rally Sprint 2025 edition ya pili. Oh, Madebe unaniangusha Madebe.
Wanasema anakwambia amekuwa rally driver mstaafu. Hivi vitu vinatokeaga.
Unaweza ukastaafu kwa kupenda, alafu unaweza ukastaafu.
Hiyo, unajua mambo ya left hand hayo, eh? Lakini yeye
Yeye ndo master wa hiyo.
ndo master yeye. Sasa yeye ndo aliyemtunuki kwa bwana Manville, I trust on you, I believe in you, your talent. Let's go for the championship. Let's go for the career championship winnings. Eh? Kwa naangalia hapa mara ya mwisho tumecheza usiku lini?
Nafikiri 2010 na kitu.
2013.
13. Yes, 2013. Miaka mingapi so far?
2013 DMSC.
Ndo tumefanya
Ndio wamefanya akiwa chini ya Salim Haji.
Dar es Salaam Motorsports Club DMSC ndo walifanya hiyo Moonlight
Ndio walifanya 2013, ingawa 2012 pia walifanya DMSC, wakafanya na 2013.
13.
Baada ya hapo huyu bwana Salim Haji huyu inabidi atuambie hii DMSC bwana tunahitaji, you know back then DMSC Mzizima, TMSC,
Baada ya hapo ikapotea. Very creative. Yeah. TMSC. Klabu zilikuwepo.
klabu za moto kabisa zilikuwa hivyo na competitions zilikuwa gereji kwa gereji, klabu kwa klabu, community kwa community, mambo yalikuwa moto sana, safi sana.
Klabu cheza vizuri.
Yes.
Naangalia racing line ya Madebe iko wide.
Iko wide. Unajua hapa ni usiku, afu kila mtu ana confidence zake, na kuna wengine wanavaga miwani lakini kisirisiri.
Irfan Aladin Madebe
Amemaliza.
Moonlight Rally.
amemaliza.
Vipi the vibe, the number, the fans wote wanasubiri kuona show yako. Vipi umejiandaje?
I will do my best.
Okay.
Will make the fans happy.
The car is fine.
Hopefully, the car is fine, yeah.
So you have time to beat hapa kidogo.
Everything is ready, yeah. Target is locked.
Wacha tuone loop yako ya kwanza itaendaje.
So, thank you.
Good luck. Haya.
Asante.
Elfan Madebe ametumia 2 minutes 28 second, dakika 2 na sekunde 28.
Dakika 2 na sekunde 28 ndani ya rally car.
Yes, akiwa nafasi ya tatu kwenye rally car so far mpaka sasa hivi. Na dereva ambaye yuko ndani ya stage anaitwa, huyu ni Mohamed Talib, eh?
Yes. Yeah, Mohamed Talib huyo. Mohamed Talib. Wanasema fresh from jet lag. Yaani unatoka kwenye shuka kwenye ndege unaingia kwenye gari.
Akiwa na Subaru Impreza WRX.
Navigator yake Kotak yuko pembeni. Kotak bwana fundi na navigator na dereva pia.
Rahu yuko pembeni. Hiyo gari inashikwa na watu, na nafikiri baadaye tutamwona Rahu naye akikamata.
Okay.
Ahmed Talib
Naona anacheza kwa tahadhari zaidi. Sikia hiyo blow off valve, BOV.
napumua.
Blow off valve.
Sikia hiyo.
Wataalamu wanakwambia hiyo inabidi ikishikiliwa hiyo haitoki hiyo.
Yaani utakuja kuisikia, yani gia zimemalizika.
Gia wakati zile ndio unaisikia, lakini inashikiliwa juu juu, hiyo muda wa kupumua hakuna.
Ndio unaisikia.
Yes, so far great performance from drivers, great performance from people.
Anajibu ku maintain, anajaribu ku maintain. Yes.
The number, the vibes are, oh my God, check hapo. Kitu amazing kabisa.
Mtazamaji wa Racing Show, tunajaribu kukupa gari zote ambazo zimecheza hapa ili kila mmoja ambaye ameshiriki hapa aweze kuona performance yake na muweze kuona ile performance yake, na tutakuja kuangalia tena ili tuweze kupata vibe zaidi.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Yani wewe tutaendelea yes.
Show ni ndefu, show ni endelevu. Tupo hapa mpaka
Mpaka tuweke nukta.
yes, hicho ndo ambacho tunakiona hapa.
Ikitoka gari inaingia gari, ikitoka two wheel itaingia all wheel driver, ikitoka two wheel driver tutaingia buggy, ikitoka buggy itaingia rally car.
Yeah.
Yani hapa tutakupa.
Leo tupo sana kama unaweza kuona hapo Subaru N10 Mohamed Talib hapo.
Lakini leo tunaangalia round 1. Pate round 1 hapo tupate burudani nzuri. Nasikia moonlight, full light. Hii ni sprint yake ya kwanza au ya pili?
Ya pili. Wamecheza ile Toyota.
Kama amemaliza hapo.